Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wa SMT na SMZ mliopo, makatibu wakuu viongozi wa SMT na SMZ, wanasheria wakuu wa serikali zetu mbili, makatibu wakuu, ndugu watendaji, wanahabari, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kuweza kukutana leo hapa katika mkutano huu muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu. Lakini pili ni kushukuru wewe mwenyekiti wetu, makamu wa rais, kwa kunipa heshima hii ya kusimama hapa na kutoa salamu. Nianze kwa kusema kwamba kama ulivyotamka, mimi nimekuwa mjumbe wa kamati hii kwa muda mrefu tokea mwaka 2006. Wakati huo nikiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais ninayeshughulikia masuala ya muungano. Kipindi kile tulifanya kazi nyingi za kutatua changamoto za muungano, lakini faraja nimeipata zaidi ni kwamba baada ya mimi kuondoka, maana mimi nilikaa miaka miwili tu, 2006 hadi 2008, kazi ile imeendelea kufanyika na hatimaye mpaka leo karibu hoja nyingi za muungano zimeweza kuondolewa. Tupo hapa leo kushuhudia kuondolewa kwa hoja tano hizi, lakini kama tulivyoambiwa hoja sita tayari zimefanyiwa kazi, zinasubiri kikao tu na zenyewe ziweze kufutwa. Kwa hivyo niipongeze sana kamati chini ya uongozi wako Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wetu, Waziri Mkuu na Makamu wa Pili wa Rais, mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wote kwa kazi nzuri sana mlioifanya. Mimi niseme kwamba leo nichukue fursa hii vile vile kuaga rasmi kwenye kamati hii. Ninajua baada ya uchaguzi sitokuwa mjumbe tena wa kamati hii, lakini ninataka nikuhakikishieni kwamba serikali zetu mbili za awamu ijayo, serikali za Chama cha Mapinduzi, zitakamilisha zile changamoto chache sana zilizobaki kama tulivyoelezwa hapa. Na mwisho, naomba nichukue fursa hii niwatakie mawaziri wenzangu kila la heri kwenye uchaguzi kwa wale ambao wako kwenye mchakato. Bosi wetu hapa, waziri mkuu, mambo yake mazuri. Basi Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuliobaki kwamba mambo yetu yawe mazuri ili turudi kujenga taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.